Kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement leo asubuhi ametishia kusitisha mazungumzo ya pande mbili zinazoendelea, kama vile alivyodai kuwa ni dhahiri na wazi kuwa Rais William Ruto amekuwa akifanya kazi na watu kama Kanini Kega na Chege ili kumchafua rais wa zamani Uhuru Kenyatta hadi sasa, huku malumbano ya chama cha Jubilee yanayoendelea yanahusika. Akiongea Alhamisi kama ilivyoripotiwa na Kenyans.co.ke, Raila alionya kwamba majaribio ya utawala wa Kenya Kwanza kuingilia masuala ya chama tawala cha zamani yanaweza kusababisha kusambaratika kwa mazungumzo yanayoendelea ya pande mbili. Waziri mkuu huyo wa zamani alikuwa akijibu barua ya chama cha United Democratic Alliance UDA ikiunga mkono matakwa ya chama cha Jubilee kuhusu mazungumzo hayo ya pande mbili. Wakati huo huo, Kenya Kwanza kwa upande mwingine imesema kuwa kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Raila Odinga anapaswa kufahamu ukweli kwamba Rais William Ruto hawezi kulipwa fidia na kwamba alikuwa huru kutawala anavyotaka mradi tu katiba ya Kenya 2010 isivunjwe. Haya yanajiri baada ya UDA kuandika barua kwa vyama viwili, kamati inayotaka chama cha zamani cha Jubilee kujumuishwa katika mazungumzo hayo. Hili hapa ni chapisho mtandaoni likiweza kuchapisha hivi: Raila launches a scathing attack on Ruto over UDA letter. Naam, mtazamaji wa Simulizi Media, jihisi mwepesi kushiriki mawazo na maoni kwenye sehemu ya maoni hapa chini.